Bwana Dingano we. Nimekucheki leo bwana, mzee baba, mzee wa Mwanza akaenda kusujudu getini kwenye geti la Wasafi. Watu wanajiuliza jamaa kapatwa na mdudu gani kichwani?
Unajua maisha ndugu yangu. Haya maisha ya sometimes unajua ukienda kasi unaweza ukadhalilika kwenye hii dunia. Sawa. Mara mwisho tumetoka kuongea hapa kama una kumbukumbu. Sawa bana. Ulinyoji kuhusu huyu jamaa. Nilishawaambia huyu jamaa akili zake haziko sawa. Haziko sawa. Sawa bana. Mwanaume kamili uende kumsujudia mwanaume mwenzako. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu Allah peke yake kwenye hii dunia. Wewe unamsujudia vipi mwanaume mwenzako? Alafu unaenda kusujudu kwenye geti la Wasafi. Wewe una akili wewe? Unajielewa wewe? Kwa nini usiende kusujudu kwenye geti la mama yako akakupa baraka zako? Kwa nini usiende kusujudu kwenye geti la baba yako akakupa baraka zako? Kwa nini usiende kuwasujudia watoto wako? Au sababu na Mwenyezi Mungu akakupa baraka watoto waende sawa. Unaenda kusujudu kwenye geti la Wasafi. Huyu hana akili. Yaani huyu ni mwendawazimu. Mimi nawapeni muda si mrefu anaweza kawa chizi huyu. Mama yangu nakwambia.
We.
Nakwambia hivyo.
Kwenda kapoteza ufahamu kabisa.
Huyu ni taila, unajua so, yani ni taila, unajua taila. Hana akili, ni mpumbavu mshenzi mmoja katudhalilisha wanaume wote Tz hapa. Hana akili. Mwanaume huwezi kumsujudia mwanaume mwenzako, afu unaenda getini tunapiga goti, afu umevaa boxer, maana yake nini? Wewe si ushoga huo. Alafu baadaye tukisema mashoga mashoga wanaanza kutukataa. Unaenda kusujudu kwenye geti la mwanaume mwenzako umevaa boxer. Una akili wewe, alafu umesuka nywele, maana yake nini? Au unatafsiri nini wewe? Huyu hana akili.
Hechi.
Sawa. Wote sawa bana, unajua wote sio kwamba tuna akili, tumepungukiwa, au sio bana? Wengine sisi, au sio bana? Yaani tupo, yani binadamu tuna mapungufu wengi mengi sana, au sio bana? Lakini huwezi kwenda kuvaa box, yani huwezi kuvaa boxer umetoka kwenu, au sio bana? Umeitisha waandishi wa habari, umeinama pale, au sio bana? Na mboksa wako mchafu, hujafua na maji ya Mwanza, au sio bana? Unaenda kumsujudia mwanaume mwenzio. Wewe una akili wewe? Huyu hana akili. Sawa bana, tuna mapungufu lakini sio haya. Huyu karogwa huyu.
Kwa hiyo ile boxer haijafuliwa ile.
Ipi?
Ile boxer.
Wewe ukiangalia imefuliwa ile. Boxer na wadudu kibao, wewe umeangalia vizuri ile? Kwa sababu lazima tuongee hivyo, manake wewe una akili. Kwa sababu mtu mwenye akili hatuwezi kumwongelea kipumbavu. Huyu yani huyu hana akili. Unajua kuna akili. Yeye tunasema dingano dingano. Dingano manake ni akili nyingi. Au sio bana? Sasa huyu hana akili hata moja. Kama angekuwa na akili asingeweza kufanya hivi. Sisi tukifikiri labda kule Mwanza alivyoenda kusupport ile show ya Diamond tukajua labda yeye ni msanii, au sio bana? Kuna namna moja au nyingine kaenda kufanya maajabu nini kupromo nini ile 4, au sio bana? Lakini mwisho wa siku mshikaji alichokifanya juzi too much, ametudhalilisha wananchi. Sio wananchi kuzungumzia Yanga, yani katudhalilisha wanaume wote wa Tanzania hapa. Kwa sababu watu wengi wasije kusema Yanga Yanga hapa, tunaondoa mambo ya Yanga kidogo. Yaani katudhalilisha wananchi, manake sio Yanga, wananchi kama wananchi, au sio bana? Haswa sisi hapa akina Konde Gang katudhalilisha zaidi, kwa sababu sisi hatujamfundisha vile, tumemfundisha vizuri, alishapotea, tumemfufua, au sio bana? Akae vizuri, kaenda kufanya mambo ya ajabu. Hizi ni laana za Konde Boy. Ukisikia laana za Konde Boy ndio hizi hapa hizi. Alafu sikiza basi, huyo Diamond hata mpango naye hana. Shobo tu za kwake ile, kwa sababu sijai kufika pale, lazima sujudu, lakini uweze kumsujudia mwanaume, au sio bana? Sujudia vitu vya maisha yako. Sisi Waislamu tunasema ukikaa saa 6 usiku kumwomba Mwenyezi Mungu kuna vitu kidogo unapata, si ndio? Ndio vitu vya kuvifanya. Angekuwa kidogo, yani angepunguza kidogo madhambi yake na mambo mengine. Huyu ni ana, yani huyu ni taila, ndengela, nazungumzia tena. Huyu ni ndengela. Unajua ndengela maana yake? Pua, yani hana akili, mpumbavu, katudhalilisha kwa kifupi. Hana akili huyu mwanaume. Tena mwanaume gani? Tena siwezi kumuongelea mwanaume. Huyu hana akili. Huyu hana akili. Katudhalilisha wanaume wote wa Dar es Salaam, wanaume wote wa Tanzania. Sasa anafundisha nini? Uchawa huu hivi. Uchawa hau hivi. Hawaangalia kina Baba Levo, akina MWIJAKU wanafanya vitu understand. Au sio bana? Wewe mwenyewe unaelewa kiushawishi kwa namna moja au nyingine, unazungumzia vitu ambavyo vipo kiprotocol, au sio bana? Wewe unazungumza vitu vya kijinga, unaenda kupiga, sio unaenda kusujudu. Hapa hamna kitu. Huu sio uchawa. Na uchawa, yani huyu ni mdudu, sio chawa. Unajua kuna mdudu afu na chawa. Huyu sio chawa, huyu ni mdudu.
Sasa labda ni mdudu wa aina gani huyo?
Huyo kunguni. Unamjua kunguni au kupe? Akikuganda. Kupe unamjua akikuganda? Hata mfulie na deto hatoki.
Yale makupe yanayokaa kwenye ng'ombe yale.
Yes, sio ng'ombe tu. Au sio bana? Punda ng'ombe si kidogo. Unakaa kuna mapunda wale wengine, unajua wewe unajua punda ndio nyota huyu jamaa. Hana akili.
Ana nyota ya punda.
Punda hana akili kwa sababu hajielewi. Huwezi kwenda kusujudu kwenye geti la mwanaume mwenzako. You know what I'm saying, my friend?
Anasema amesaidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kwenda kusujudu pale getini.
Yule amezaliwa na wazee wake ambao wamemfanya mpaka wawepo pale, mpaka wamemfanya mpaka waonekane na wao. Ushawahi kusujudu? Mara mwisho alizungumzia mimpa nyumba mamake. Alishasujudu pale kwenye mlango. Nyumba sana namba mamake, angesujudu basi akashika mikono ya mamake kidogo angepata baraka. Huu ni upumbavu. Hamna kitu.
Mzee wa Mwanza kazingua.
Sikiliza, hawawezi. Unajua hii yote ni kumuua nani? Yaani kuua konde za, yani kuua kiki za konde. Konde atumie kiki. Sawa?
Harmonize atumie kiki kwa sababu wao labda anafanya hivi vitu kuzimazima vitu ambavyo au sio bana. Yanga imechukua kombe hapa. Lakini mvutano, jiulize Yanga na Konde, yani mvutano huko hivi. Umeelewa? Utakuja kuwaua kiki za kuvaa boxer, unaenda kuvaa boxer, unaenda kupiga goti, kuna sijui unaenda kusujudu kuna magoti ya watu. Tumia mfumo, au sio bana? Tumia mikakati kutengeneza brand yako watu wakakuelewa. Au sio bana? Sio kuvua vua nguo na kupiga magoti. Iko kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini wanasema kwamba mtu yoyote ambaye ameshakusaidia kwenye maisha yako, ulikuwa maskini, akaja mtu akakusaidia, akakupa utajiri, akakupa vitu mbalimbali kujikwamua kwenye maisha yako, lazima umsujudie. Ndio maana jamaa kaamua kuonesha, yani kurudisha fadhila kwa Mondi.
Kwa hiyo haya sasa Diamond kamsaidia nini H Baba? Kwa sababu unazungumzia labda sija amemsaidia, ana nini kwanza? Ana kitu gani ambacho amesaidiwa na Diamond? Na Diamond amesaidia H Baba kwa mikataba ipi? Na unazungumzia pale pale kwa mipangilio ipi? Kwa mipango ipi? Yaani Diamond amsaidia H Baba kwa mipango ipi? Kamtukana sana, kamdhalilisha sana, kamwambia Diamond hajui kuimba, Diamond hana akili, Diamond sijui nini, Diamond sijui nini. Huyu huyu anaenda kusujudu kwenye geti la nani? Ndio maana tunazungumzia hana akili. Kwa sababu huwezi kuzungumzia vitu ambavyo havipo afu mwisho wa siku unakuja pale pale unaanza kuzungumza. Kwa sababu kama ingekuwa amemsaidia vitu vya kutosha utakuona kabisa amempa hiki na hiki na hiki na hiki, sawa. Si ndio bwana? Lakini sio kusujudu. Na kama kusujudu basi msujudi hadi ndani huko, sio watu wanajua. Unakaa mbele ya mafans, mbele ya media, yani mbele ya media unasujudu. Why? Sujudi ya ndani basi sawa. Unajua hivyo vitu vinafanyika. Huwezi jua, au sio bana, kwenye kazi kuna mikakati ya kila kitu. Haya maisha bana. Huwezi jua, au sio bana, mabosi wengine wanapenda kusujudiwa, ishukwe mikono, lakini inakuwa ndani, au sio bana? Mambo ya nyeti, au sio bana? Mtu mwingine anakuwa juu, unajua wewe na moyo wako na bosi wako na mambo mengine yanaendelea, au sio bana? Sio unakaa kwenye media alafu unakaa eti wewe unakaa kwenye media alafu unaanza kukunja goti getini, au sio bana? Alafu umevaa boxer, au sio bana? Ungeenda na watu wenye akili, au sio bana? Je, angevaa suti, angevaa vizuri, angefika pale, angejifanya kama anagonga geti, au sio bana, kwa namna moja au nyingine, kama angetaka kubrand. Yaani kama angetaka kutrendi, angetumia akili nyingi, au sio bana? Sio kwenda kwenye geti la watu nini unapiga goti, angeenda pale kwa namna moja au nyingine kiakili zaidi. Sisi tukajua kabisa bro anarudi wapi? Mjengoni au anaenda mjengoni. Kwanza kichono cha kwenda pale kugonga tu mlango, tungejua kabisa kitu gani kinachoendelea. Sio kuvua nguo umebaki na boxer, au sio bana? Alafu umeboxer long time yani boxer la mtumba la Karume huko, au sio bana? Yani unavaa pale. Wewe vipi bana? Tumia akili ndugu yangu, tumia akili.
Anasema kwamba kipindi kile wakati alikuwa Take Two, anasema kwamba wakati ule wakati yupo kwa Harmonize alikuwa akimsema sana Diamond Platnumz kwamba si ndinga mbovu, si hawezi kununua ndege. Alisema kwamba alikuwa anampa challenge, alikuwa hamsemi vibaya Diamond Platnumz, ila zile zilikuwa ni challenge za kumchallenge Mondi.
Challenge, wewe unajua challenge? Eh? Unajua challenge wewe? Challenge ya kumtukana mtu kwenye mitandao au kumwaga mtu kwenye mitandao? Una maneno makali kwenye mitandao? Sema Diamond kuna namna moja au nyingine hapendi kuzungumza vitu vya ajabu ajabu. Yeye anaangalia kwa namna moja anapita hivi. Lakini kuna vitu ambavyo sometimes mimi naamini hata mwenyewe hapendi vifanyike kwa sababu kama anamharibia brand yake tu.
Jamaa alisema kwamba kama kweli Diamond Platnumz atanunua ndege, mimi nitatembea uchi kutoka Dar mpaka Mwanza.
Kwani yeye kama ameongea Diamond anunue ndege asinunue ndege, yeye anamhusu nini? Au sio bana? Kwani Diamond anajua mfuko wake uko kiasi gani? Anajua akaunti yake kiasi gani? Haya maisha yake na siri yake. Kwa hiyo kama aliongea kwamba eti Diamond hawezi kununua ndege, hawezi kununua ndege, hawezi kununua ndege, huo ni utaila wake, au sio bana? Akinunua si kwa pesa yake, asivyonunua kwa pesa yake, sio bana? Kuna vitu vingapi kavifanya? Alafu kwa nini kwanza tunazungumzia magari, sijui ndege? Unajua kuna maisha baada ya hivi vitu. Unasoma sijui. Sasa huyu anakimbilia sijui mandege, sijui nini. Okay, alizungumzia kipindi cha ndege sijui nini, sijui nini, sijui nini. Akimemtengeneza nini? Leo anaenda pale pale anasujudu anapiga goti. Nini maana yake? Unampa challenge nani? Challenge ni zile? Challenge kumdhalilisha mtu, kumtukana mtu. Kila siku wewe ukiamka tu unamtukana yeye. Hizo ni challenge? Hizo sio challenge. Hapo ni kumpunguza mtu gap lake au kumpunguza mtu kasi yake ya focus kwenye maisha. Unajua maneno nayo yanaumiza. Maneno nayo yanampunguza mtu kwa namna moja au nyingine kufocus kwenye maisha. Au sio bana? Hasa ukizungukwa sana. Umeelewa sijui? Sasa labda yeye inawezekana kama Mondi mpaka pale alipofika, si ndio bana? Labda yeye kama asingekuwepo kipindi hicho basi Mondi angefika zaidi ya pale. Unasema sijui. Hizi ni sio challenge. Okay, ni challenge. Ina maana challenge ndio huyu anayepiga goli leo hii. Hivi anayetoa challenge unamjua? Anayekupa mawazo fulani unajua? Anayekupa idea unazijua? Wewe unamjua mtu namna hiyo? Kwanza mtu anayekusaidia huwezi kumuongelea. Sawa bana, na siri ya mafanikio unayojua wewe. Hata mimi kesho nikitaka kununua kitanda siwezi kukwambia kesho nimeenda kununua kitanda. Hiyo ni siri yangu mimi. Hata nikitaka kujenga siwezi kukwambia mimi najenga. Maana yake nikipromo mimi sina akili. Nasema bana, hela ya kwangu mimi natafuta kwa jasho, kwa njia za kwangu mimi ninajenga, kwani na promo. Nikijenga nyumba sikia mtu ataiona. Wakiona familia yangu inatosha.
Sawa bana, nisujudu pale kwenye nyumba yangu fresh, nisujudie familia yangu kwa namna moja nyingine, muombe Mungu wangu. Hivyo ndio vitu vya kufanya mtoto wa kiume. So lakini sasa leo unakuja kufanya vitu vya ajabu na sasa okay, sisi tunatufundisha nini hasa madogo janja? Hasa kwa hiyo blaza ambao umevua nguo na boxer wako umeenda kusujudu kwa pale Wasafi kwa Mwambino, au sio bana? Unatufundisha nini sisi? Yaani hasa huyu H Baba anatufundisha nini? Na hatuwezi kumuita H Baba, au sio bana? Baba hawezi kuvua nguo akaenda pale kwa na boxer. Huyu atakuwa H nini sijui yule, H Magoda sijui, H Magenga.
Ameshabadilisha jina sasa hivi anajiita H Dangote.
Anajiita nani? H Dangote. Dangote yupo Nigeria au Dangote yupi?
Ndo hapo sasa.
Dangote Nigeria.
Anasema bwana, mimi sasa hivi nimeshabadilisha jina, nimeshaingia Wasafi, najiita H Dangote.
Ndio maana nimekuambia hapa mjini sio kila chizi, sio kila mwendawazimu karogwa. Wengine jua kali. Umesoma?
We
Sio kila chizi karogwa. Wengine jua kali, maisha magumu. Sawa bana? Hawana njia za kufanya. Au sio bana? Alafu maisha mpaka upate, yani alafu maisha hivi mbona watu wanafanya maisha pasipokuwa na mastaa? Au sio bana? Watu wanafanya maisha pasipokuwa na majina, watu wanafanya maisha pasipokuwa na uchawa, au sio bana? Alafu uchawa kwake yeye, au sio bana? Sawa, uchawa unalipa kwa namna moja au nyingine. Yeye unamlipa nini? Kwa sababu kama haya mambo ibidi afanye Baba Levo. Lakini Baba Levo mbona hawezi kuvua vua maboxer kijinga jinga, hawezi sijui kuinamisha kiuno chake. Niingilie wapi ili niweze kustand na Diamond?
Baba Levo.
Baba Levo, au sio bana? Sasa Baba Levo ushaona amevua vua chupi, amevua vua nguo ovyo. Baba Levo anaongea vitu ambavyo sometimes anavyojua yeye, sometimes vinajenga hivyo, yani unajua vile ndio chawa. Sasa uchawa unavua nguo ndugu yangu. Sasa ukitaka kuvua nguo maana yake nini? Si mwisho wa siku nani au sio bana? Ah, hayo vipi bana?
Lakini wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda kuabudiwa.
Ah. Tufanye anapenda kuabudiwa. Au sio? Ndio mbele ya hadhara. Eti wewe ushamuona Baba Levo amemsujudia? Ushamuona yule mwingine yule nani sijui yule nani Isa nani sijui amemsujudia? Kama anasujudiana ndani huko. Au sio bana? Kuna biashara zao. Hiyo inapendeza. Lakini wewe umeshamuona mtu amekaa kabisa na sujudu anaongea anavua nguo anaanza kusujudu tena ametuzalilisha maskini ya Mungu si Waislamu. Kwa sababu pale alipopale ni sasa kama anasujudu kitu fulani kwa nani, kwa Allah, kumbe anamsujudia nani? Aisee, hii ni hatari. Hizi ni dalili za, yani hizi ni dalili za kupotea. Au sio bana? Hizi ni razi, hizi ni shida. Huwezi kusujudu pale, sisi tunajua kabisa kama anaomba kumbe mzoto anamsujudia mtu. Why? Sujudieni ndani basi, sio mbele ya mafans. Unafundisha nini babu? Amna yani H Baba na kuonya. H Baba huwezi kuitwa Dangote. Huyo Diamond mwenyewe sio Dangote. Dangote mwenyewe kwa Nigeria huko, au sio bana? Haya majina wanajipajipa tu kama huyu kuku, huyu mwingine jogoo, huyu mwingine bata, au tumeshawazoea, au sio bana? Kuwa na akili bro. Hebu kaa jitathmini, angalia hiyo, hebu angalia video mwanangu, au sio bana? Yaani umetuzalilisha pua. Yaani zero ndugu yangu. Yaani haiji kiki haziji hivyo, kiki haziko hivyo. Mbona sisi tumekufundisha vitu vizuri bro, au sio bana? Unafanya vitu gani vya ajabu ajabu? Huyu hivi. I say too much.
Hivi unakumbuka ile kauli ya Baba Levo alisema kwamba bora nitangulie kufa mimi, Diamond abaki?
Sasa hizo ni kauli. Kama yani hizo ni kauli. Sawa? Kama ambavyo umeniambia hapa kwamba H Baba alikuwa anampa challenge Diamond swala kununua ndege. Zile ni kauli. Ndio maana nimekuambia nunua sinunue, hayo ni maneno yake ambayo amelopoka. Afande Sele alizungu yule shehe nani sijui shehe nani sijui yule si alimwombea Afande Sele msikitini pale na noti 7 Afande Sele afe. Mwenyezi Mungu amchukue Afande Sele kwa sababu Afande Sele baada ya kuongea maneno yale, baada Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Rais wetu Magufuli tumpendaye, au sio bana? Aliyetangulia mbele za haki, Mungu amlinde, si ndio bana? Unajua ule ni mshtuko kibinadamu, kila mmoja anakuwa nao. Wengine wana paralyze, wengine akili zao zinakuwa tofauti, wengine wanakuwa katika mazingira tofauti, unajua zile. Kwa hiyo mtu anakuwa anajikuta kabisa anaongea vitu ambavyo havipo kwa namna moja au nyingine, kama amepotezewa na babake au na mama yake, au sio bana? Lakini mwisho wa siku alitokea yule shehe na kila kitu, akakaa msikitini kwa akili za kwake yeye, yani kwa ubongo wake yule shehe akawaongopea wenzake, akaenda msikitini akawaambia Mungu muue Afande Sele ndani ya siku 7. Ye Mungu. Kwa hiyo maana yake Afande Sele angekufa, maana yake sisi tungemsujudia yeye kwamba yeye anaweza kutufanya kitu chochote kwenye ulimwengu. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukija kuzungumza eti sijui eti sijui H Baba sijui alifanya hivyo, hivyo vitu havipo. Hayo ni maneno ambayo yapo kama yalivyo, lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Nini anachokifanya? Au sio bana? Na sidhani kama Diamond amemtuma huyu bwana akasujudu pale. Diamond hapendi kusujudiwa hivyo. Sawa bana?
Diamond, yani wewe, yani Diamond hapendi kusujudiwa hivyo. Sawa bana, kwa sababu mwisho wa siku unamdhalilisha kama vile. Sawa bana, anaonekana Diamond anaongeza machawa kwa sababu ya kumharibia nani? Dogo Janja. Hata ingekuwa mimi ninge mind. Au sio bana? Kumbe yeye na shobo zake tu, au sio bana, ni yake ya kiki kwenye mitandao, kaenda kufanya vitu vya kipuuzi kama vile, mwisho wa siku kapita hivi. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku Diamond atabaki kuwa Diamond, Alikiba atabaki kuwa Alikiba, Harmonize Jeshi Konde Boy na anayekuja kumaliza ufalme wa kila kitu ndo anakuja huyo. Sasa hawa wanafanya mambo yote haya ili kuzimazima vikiki vikiki vya Harmonize. Harmonize atumii kiki. Harmonize anafanya vitu vya reality. Au sio bana? Amemwomba Mwenyezi Mungu, au sio bana, alivyokosea wapi, kamomba samani mama nani baby mama wake, baby mama akarudi kwa nguvu za Allah amemsaidia, amempa pumzi na nguvu, amemfanyia sherehe, kamvesha kapeti kidogo. Vile ndo kiki tunazozitaka sisi mjini hapa. Vinaonekana wazi, utukani, ufanye nini, uvui chu, uvui nguo, uvui t-shirt, uvui nini vesti, uvui kitu chochote. Yaani vitu ambavyo vinaonekana kiasi kwamba watu wazima wanaona, watoto wanaona, madogo janja wanaona, watu wa kike wanaona, mafasi tunaona, kitu kizuri.
Sasa ndio kama vile H Baba kafanya vile, H Baba kainama vile, watoto wake wameona bwana.
Kwa hiyo ile ndio njia ya muziki. Kwa haya, okay, watoto wake walivyomuona hivi, kwa akili kwako wewe, mimi sio mtoto wake. Mimi moja ya mshikaji tu, nimemind. Mtoto wake alomzaa baba akainama hivi, au sio bana? Kama papa bawa, au sio bana? Unafikiri kitu gani sasa anatuonesha sisi? Au anatujenga vipi?
Ndugu zake ndugu zake.
Haya, okay, anawajenga nini mafansi wa Wasafi? Au anawajenga nini mashabiki wa Diamond? You know what I'm saying, my friend? Anawatengenezea kitu gani? Anawatengenezea package gani au mashabiki wake? Anawachafulia, anawaharibia.
Kwa hiyo pale jamaa kaenda kuharibu brand ya Wasafi.
Mimi ninachokiona pale
Kaharibu brand ya Wasafi.
karibu brand ya Wasafi na kawavunjia heshima akina Diamond, akawavunjia heshima akina Ricardo Momo, kawavunjia heshima akina Sam K, kawavunjia heshima akina Tale, akina wote kawavunjia heshima. Yaani kiujumla na hadi mafans kawavunjia heshima. Sasa wewe unafikiri fans gani wa Wasafi anapenda vitu alivyofanya Chibaba? Wewe unapenda kama mwandishi? Si upumbavu ule. Kiki zinakuaga vile. Wewe mwandishi ungependa kweli yule mpumbavu afanye vitu kama vile? Hao Wasafi wenyewe hawajapenda. Na sidhani kama kuna mfanyakazi wote Wasafi ambaye amependa ile kitu. Au labda kama muongeza viewers, labda viewers vya kijinga jinga, una akili, mjinga, mbavu, mshenzi, labda ndo anapenda vitu kama hivyo. Lakini brand Wasafi, Diamond na watu wengine wote ameenda kuwachafulia. Haiwezekani. Lile gate ni gate kubwa babu. Sawa bana, vinapita vitu vya hatari. Vinapita, yani pale wanapita watu waheshimiwa. Au sio bana, watu wanajielewa, wanajitambua. Wewe unaenda kuvua chupi pale, unaenda kuvua nguo na unainama. Hata mheshimiwa pale anaweza kapita tena pale. Au sio bana? Watu wanaweza kaenda kupiga hivi, unafikiri watu wanaweza wakaenda kupiga interview pale vizuri sasa hivi, unajua kabisa hapa kuna kitu labda kimefukiwa hapa. Unajua zile? Hapa kuna mtu aliinama hapa. Unajua zile? Kwa hiyo kila mtu atakuwa anapita tofauti. Sasa inakuwa sio fresh. Ndio mwatengenezea vitu tofauti kwa sababu hata mimi leo hii au hata kiongozi yote leo ikienda pale, umemtengezea nini? Hapa ndo alivyoinama yule jamaa, ndo hapa hapa bosi. Yaani bosi ndo ameshuka hapa na wafanyakazi, bosi anauliza, hapa ndo alivyoinama yule jamaa, ndo alivyoinama hapa hapa. Aya. Anaweza kageuza. Kwa hiyo unaharibu project za watu. Unaharibu kazi za watu. Sawa bwana, unaharibu biashara za watu, unawachafulia watu biashara zao, watu wamejipanga, wanajitengeneza kwa mazingira vizuri, au sawa bwana, wewe unaharibu. Hao Wasafi kama Wasafi leo hii wana ugomvi na Harmonize. Si kila kazi ambayo Harmonize sasa hivi akitoa albamu nini na watu wana support. Au sawa bwana? Sasa yeye unamuona mjinga.
Ngoja, kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo pale ambapo H Baba saliinama pale mlangoni. Kwa hiyo H Baba baada ya kuinama pale mlangoni, kwa hiyo watu wengi sasa hivi huenda wakawa wanaogopa kupita pale.
Wewe unapita. Wewe ungepita. Kesho kesho kutwa utapita pale.
Alipoinama H Baba,
Kama utapita basi utapita ile kwa sababu tu wewe uangalie huku uangalie huku, yani unakuwa una confidence. You know what I'm saying? Yani ukipita pale sasa hivi utakuwa na viwasho viwasho fulani, ukiona hapa kuna nini hapa? Oya hapa jamaa tuna alivyoinama mjomba, ndo hapa hapa. Aya. Unajua zile bana mimi niko nje hapa bana, unajua sometimes hata miti zake za kuendana na miusho. Au sababu kwa kifupi kaenda kuharibu pale, kaenda kuchafua. Wewe ushaona ile gate la Wasafi hata siku moja mtu ameinama pale? Hebu jiulize, toka Diamond anaanza kuitengeneza pale anatumia nguvu zake, ushamwona kuna mtu kaenda kuinama pale? Huyu ushamwona Mondi anainama pale? Ushaona brand ya Mondi au na viongozi wake wote wameenda kuinama pale? Ila ni ofisi kubwa. Au sio bana? International.
jamaa kaenda kuinama na boxer.
Sasa si aibu ile? Kaenda kumtia aibu Diamond. Mwambie mimi nakwambia huyu mtu leo mleta huko anakuja kukuchafulia. Mimi nakwambia hivyo. Huyu sio mtu mzuri.
Sawa. Neno moja kwa H Baba ili tupige mambo mengine.
Ya Chibaba nakushauri.
Meneja Dingano naongea hapa. Siropoki waga, ninaongea vitu konki, naongea vitu ukweli. Au sio bana? Ukikosea na kuchana, usivyokosea na kuchana. Hicho baba umeharibu. Jifundishe, jifunze. Ikibidi kaa, omba samahani kwa mafansi wako ulichokifanya. Sawa bana? Chakula au pesa haitafutwi kwa njia hiyo. Watu wanatafuta pesa lakini sio kwa staili hiyo. Hapo umetuzalilisha sisi wadogo zako, umetuzalilisha mafansi, umezalilisha yani Tanzania mzima kwa kifupi umetuzalilisha. Kama unaona umefanya poa, sio fresh, umeharibu. Kwa kifupi, hizo ni njia sizo unazopita, unaharibu. Kwanza okay, unawezekana wewe ukaona unafanya fresh, ila hao huko ulikoenda umeenda kuharibia.
Shukrani sana bwana meneja Dingano.
Good.
Sawa.